Wetu watatu tumewafahamu na tayari ratiba imeshafahamika. Sisi Simba Sports Club tukilitazama kundi letu, kundi A, tunamwona Simba akitimiza malengo yake ya kwanza ya kwenda hatua ya robo finali. Wapinzani tuliopangiwa si wapinzani dhaifu ama wepesi, lakini kutokana na ubora wa Simba Sports Club tunajipa matumaini ya kwamba tuna uwezo mkubwa wa kufanya vizuri katika hatua hii. Tukianza kwa haraka haraka kumwangalia mpinzani mmoja baada ya mwingine, tukianza na Bravo, tukimwangalia tuna uwezo wa kuchukua pointi 6 kwa maana Angola kuchukua alama 3 na Benjamin Mkapa kuchukua alama 3. Hilo linawezekana kwa sababu ya ubora tuliokuwa nao. Tumeshawahi kucheza Angola na timu ngumu ya Diagosto na tukapata ushindi Angola, tukapata ushindi Dar es Salaam. Kwa hiyo tukimwangalia mpinzani wetu Bravo, tunaona kabisa tuna uwezo wa kuchukua alama 6 mbele ya mpinzani huyo. Tukija kwa CS Constantine kutoka Algeria, of course ni mpinzani mgumu sana, lakini kwa malengo ambayo tumejiwekea tuna imani ya kwamba tuna uwezo wa kuchukua walau alama 1 nyumbani kwake na alama 3 Benjamin Mkapa. Hivyo hivyo kwa CS Sfaxien Tunisia, tuna uwezo kama ngoma itakuwa ngumu sana kuchukua alama 1 nyumbani kwao, alama 3 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo ukipiga hesabu sawa sawa, unamuona Simba ana qualify kwenda hatua ya robo finali si chini ya alama 12, 13 za kutupeleka robo finali. Tunawaheshimu wapinzani wetu, lakini msimu huu tumejipanga na tumedhamiria ubaya ubwela.
Malengo kwenye hatua hii ya makundi, safari kwenye shirikisho Simba mpo. Bila shaka hatutarajia kwamba mtaishia robo finali, pengine kwenda finali hata kuchukua ubingwa.
Malengo ya kwanza ni kumuona Simba anarejea katika robo finali. Hiyo ndiyo malengo ya kwanza. Lengo la pili ni kuvuka kutoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, sababu huwezi kufika nusu huko kama kile kikwazo cha muda mrefu kwa maana ya robo finali hujakivuka. Kwanza tuvuke twende hatua ya robo finali. Tukifika robo finali safari hii malengo yetu isiwe ni kuishia tena robo finali. Na uzuri ni kwamba sasa hivi wachezaji wa Simba wanatambua na kufahamu ya kwamba robo finali kwa Simba sio mafanikio. Miaka mitatu, miaka minne nyuma robo finali ilikuwa ni mafanikio makubwa, lakini kwa sasa Simba Sports robo finali si mafanikio. Kwa hiyo tukifika robo finali tunakuwa bado tunawadai kitu kingine muhimu zaidi kwa maana ya nusu finali na finali yake.
Sawa, ni makundi, hatua ya makundi. Taarifa ziko kwamba inawezekana Mpanzu tukamwona kwenye hatua ya makundi ya upande wa shirikisho. Taarifa hizo zikoje?
Bado sijapata confirmation ya mwisho kama amefanikiwa kusajiliwa kwenye dirisha ambalo lilifungwa Septemba 30. Sijapata bado hiyo taarifa. Kama hakufanikiwa kusajiliwa kwenye dirisha lile, maana yake atalazimika kusubiri mpaka Disemba 15 dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa. Kwa hiyo kuna uwezekano wa kumkosa kwenye mechi ya mwanzo dhidi ya Bravos tarehe 27. Baada hapo mechi zinazokuja baada ya tarehe 15 kuna uwezekano mkubwa tukaanza kumtumia Elie Mpanzu.
Sawa, maandalizi yameanza bila shaka ya dabi.
Maandalizi ya dabi yameanza na leo hii Jumanne tumerejea rasmi katika uwanja wa mazoezi tukianzia hapa gym kwa ajili ya kufanya recovery, na baada hapo tutaelekea katika uwanja wa Mo Simba Arena kuendelea na programu yetu. Safari hii tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Tunafahamu ugumu wa mchezo huu kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wetu na uzoefu wa wachezaji wake wengi alionao kwenye kikosi unatengeneza mechi hii kuwa ngumu. Lakini sisi kama Simba hatujakuwa na matokeo mazuri kwenye mechi tatu za dabi, kitu ambacho sio kizuri hata kidogo, kinawanyong'onyesha wapinzani mashabiki wetu. Kwa safari hii tumejidhatiti kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata ushindi katika mchezo wa tarehe 19. Mchezo ni mgumu, lazima tuambiane ukweli wana Simba, na ili kufanya mchezo huo kuwa mepesi ni lazima kila mwana Simba ajiandae, apambane, tushirikiane kwa pamoja, twende tukapate ushindi tarehe 19.